Ino jamu ikinyite kimbo riu.
Mani.
Ya huko juu lakini ya hapa na hii kwanza hii.
Hadi ile ime saa hii saa hii. Ameniambia nakupanga. Reke tiga ndaria naria nake aca ika atiriri. Ika atiriri naria nake thaa ino thaa ino. Ni anakupanga thaa ino.
Kuja uone rais bwana. Hutaki? Ndio huyo. Master.
Mwambie asimame hapa asalimie wananchi. Media.
Senge zinakuja bado.
Hiyo ni peso.
Ndio hiyo ya pili. The fifth president wa Kenya ndio huyo. Ndio hiyo mzigo sasa Onkari. Ndio hiyo. Rais wa tano ya Kenya.
Wewe msiingie, msiingie.
Ya tusalamie tu bwana.
Anaenda na watu wengi aje.
Ndio hizo. William Samoei Ruto.
Yake ni hiyo.
Weke ate. Naro kamehani.
Simama, simama, simama bana.
Gachagua kwa wapi? Ai bwana, haizi. Salamia sisi bwana.
Si ametusalimia kwani kuna unataka kusalimia aje?
Naona mtu rais.
Hiyo ni gavana, huyo ni wa Matangi.
Waungwana wa Nairobi, nasema kuwa mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione jamani. Basi kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Nilikuwa nimekuja hapa Ruiru kwa sababu ya mambo ya askari wetu hapa. Alafu nimekuja hapa kufungua hospitali hii, hospitali yetu hapa ya referral ya Kenyatta University. Sawa sawa. Na nimesema katika hiyo hospitali, nyinyi mahasla wa hapa mnaweza kwenda kutibiwa kwa hiyo hospitali ukiwa na kadi ya NHIF inatosha. Ninyi mnanielewa? Inatosha, hakuna haja ya kuitishwa pesa ingine yoyote. Bora uwe na kadi ya NHIF, unaenda pale hospitalini unatibiwa, kama ni mambo ya kansa, kama ni mambo ya magonjwa yale mengine yote, kila mwananchi atapata nafasi ya kutibiwa. Tunaelewana jameni? Na vile niliwaeleza, najua saa hizi mnalipishwa shilingi 500 kwa ile kadi ya chini ya NHIF, lakini vile niliwaahidi hiyo kadi ya NHIF kwa nyinyi watu wa hapa chini, sasa tutapunguza kutoka shilingi 500 mpaka shilingi 300. Kuanzia mwezi wa 7 tutapunguza hiyo kadi ya NHIF ile ya mwananchi wa kawaida ije shilingi 300 kila mwezi, ndio tuhakikishe ya kwamba wale walio chini katika mpango yetu ya bottom up. Wewe unaelewa mambo ya bottom up? Tunaelewana? Na nimesema hapa vile vile, sasa tutaweka pesa nyingi katika mambo ya afya ya wananchi wa kawaida. Sikizeni vizuri, katika mpango ya bottom up tumesema hivi, kutakuwa na mtu wa afya anaitwa community health promoter, ambayo kila kona ya Kenya kwa familia 100 tutakuwa na mtu wa afya mmoja ambaye atakuwa anawatembelea Kila mwezi aje mpaka nyumbani apime pressure, apime mambo yako yote, ili tuanze kupunguza mambo ya ugonjwa mapema na tuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikiwa na watu wetu wa afya. Nyinyi watu mnanielewa, watu wa hapa Kiambu? Wacha nirudie, nimesema kuanzia mwezi ujao tumekubaliana tutakuwa na watu 100,000 community health promoters katika taifa letu la Kenya, na kila community health promoter atakuja mpaka kwako. Kwa familia 100 tutakuwa na mfanyikazi mmoja wa afya ambaye atawatembelea awapime kule nyumbani, kuhakikisha ya kwamba tunajua hali ya afya ya kila Mkenya kabla hawajakuwa wagonjwa, na ile ugonjwa ambayo saa zingine inagharimu pesa nyingi hospitali, kama ingejulikana mapema hata ingetumika pesa chache kutibu hiyo matibabu. And that is why tunasema tunaanza na chini, tunaanza na bottom, mahali mwananchi wa kawaida yuko, muwe na mtu wa afya ambaye atawatembelea. Nyinyi mnanielewa?
Asante sana mkuu. Yeah.
Tunaelewa?
Yes.
Na nimekubaliana na hao wabunge, tunapeleka sheria mpya mwezi ujao bunge ya kuhakikisha kwamba health inafikia kila mwananchi kule mashinani. Tumekubaliana? Mimi narudi hapa tena. Mimi niliwaeleza tunafanya mpango ya housing ambayo itazalisha nafasi ya ajira. Mimi nakuja kuanzisha mpango, nimekubaliana na huyu gavana wa Matangi ya kwamba mimi narudi hapa in the next 2 weeks ama 3 weeks. Ile mpango nilianzisha sasa ni kusukuma iende mbele, na tunahitaji vijana wengi watusaidie katika hiyo mpango ya housing. Tunahitaji plumbers, tunahitaji electricians, tunahitaji carpenters, tunahitaji masons, tunahitaji watu wa aina zote ili watusaidie kujenga hiyo manyumba, tuwe na manyumba mazuri na vile vile tupange ajira ya vijana wetu wa Kenya. Watu wa dunia hii mnanielewa jameni?
Nakuelewa.
Tunakubaliana?
Yes.
Vile vile kuna watu wananisumbua na maandamano. Mimi nimewaambia wawache maandamano. Sijui kama tunaelewana. Hawa majamaa nimewaambia wawache fujo, wawache kuharibu mali ya wananchi, wawache kutuletea fujo, wawache kuharibu biashara ya watu.
Yes, lazima waache hao. Eh. Yes. Wawache kabisa.
Kama kuna mtu anataka kuandamana, tumepunguza gharama ya mbolea, tumepatiana mbegu. Kila mtu kama anataka kuandamana aende shambani, aandamane huko shambani, apande chakula, ndio tupunguze gharama ya maisha. Mimi nakuuliza wewe muungwana, mimi nawauliza, mtu akiweka sufuria kwa kichwa hata aandamane mwaka 100, bei ya unga itapungua?
Yes. Haiwezi. Haiwezi.
Itapungua?
Haiwezi.
Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kusaidia wakulima vile sisi tunafanya.
Ni kwenda shambani.
Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuwasaidie wakulima wazalishe chakula, ndio chakula iwe kingi, bei ipungue, ndio tuweze kupeleka taifa letu mbele na tupunguze gharama ya maisha.
Hiyo lazima.
Ama ni namna gani?
Lazima mtukufu.
Tunaelewana?
Yeah.
Mnajua tuko kwa hii shida. Mimi nimekuta bei ya unga ni 230.
Kweli.
Saa hizi nimeng'ang'ana, nimepunguza, nimepunguza. Ukienda kwa Quickmart saa hizi utakuta bei ya 155. Na hiyo sijatumia pesa yoyote, nimetumia tu akili. Akili tu peke yake. Nyinyi mnanielewa?
Eh. Yeah.
Wale walitumia bilioni 7 ati kupunguza gharama hiyo.
Yes.
Lakini mimi nataka niwaulize, no wonder we are in trouble. If the thinking of my friend is kuweka sufuria kwa kichwa ndio bei ya unga ipungue, no wonder bei ya unga ilifika 230. Kwa sababu that is not how to reduce the cost of living in Kenya. Ama namna gani? Na mnajua wanajaribu kunisukuma ati ile maneno ya zamani ya nusu mkate na handshake.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana.
Mimi nataka niulize nyinyi, mnataka turudi kwa mambo ya handshake na nusu mkate na hiyo ingine?
Hapana. Hiyo hapana, hiyo hapana.
Ah, hiyo story hakuna.
Hakuna.
Kama kuna mkate itagawanywa, nataka Mnisikize vizuri. Ile mkate mimi niko naye ni ile nilitakatia hao wananchi.
Eh. Ah, yes.
Niwakatie mkate ya barabara, niwakatie mkate ya maji, niwakatie mkate ya universal health coverage, niwakatie mkate ya ajira.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo ndio mimi niko naye.
Eh.
Mkate ya kukata na wale watu mimi sina. I don't have. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize, si maneno ya uchaguzi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8? Si nyinyi mlienda mkapiga kura mkamaliza mambo yetu viongozi? Kazi ile imebaki sasa si ya viongozi tena, kazi imebaki ni ya hawa wananchi, ama ni aje ndugu zangu? Tunaelewana? Tunaelewana? Mnataka mimi niende niongee na wale majamaa ati mambo ya viongozi tena? Na mambo yenu itaanza kuzungumziwa lini? Hawa watu wawache upuzi na wawache maneno. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Tuko pamoja? Tutaendelea pamoja? Mko tayari tupange mambo ya maendeleo? Mnasema tupange maendeleo ama maandamano?
Aya.
Maandamano ama maendeleo?
Maendeleo.
Wale wa maendeleo nionyesha.
Ah, ndio sisi hao.
Na hiyo ndio kazi mmenipatia, si namna hiyo?
Eh.
Tunaelewana jameni? So hawa majamaa watulize boli, mambo bado. Na wakiendelea vile wanaendelea, mi naona 2027 hata watakosa agent.
Hawatakosa agent kabisa, lazima Eh.
Wakiendelea vile wanaendelea, watazama hii watu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Kwa hivyo mjue mimi nawapenda sana, nimesimama hapa. Mimi nitang'ang'ana na hii kibarua mumenipatia, na mimi sitawaangusha. Hii kitu nitanyorosha mpaka itakaa laini. Nipatie tu nafasi kidogo.
Na Prime Minister atusaidie, atusalimie.
Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tunaelewana? Hapa tuko na gavana wetu anaitwa Kimani Wamatangi, makofi. Tuko na mbunge wetu Bwana King'ara, mpigeni makofi.
Eh.
MCA Bwana OCS yuko area, mpigeni makofi.
Coaches na coaches, eh. Coaches, coaches.
Wote. Haya, na niko na wabunge wengine wengi.
Tuko na Prime Minister pia anamuona pale.
Tuko na huyo Benjamin Kabiro Mwangi kutoka Embakasi, niko na Kiarie KJ wa kutoka kule Dagoretti South, niko na chief whip wetu anaitwa Bwana Silvanus Osoro kutoka kule Kisii.
Eh. Eh. Yes. Ah, yes.
Huyu ndio kiongozi wa wabunge wote kule bunge akisaidiana na Kimani Ichung'wah.
Osoro. Mwafrika.
Na tuko na kamande huyu jamaa wenu hapa, mbunge wa area hii, na hao wadosi wengine.
Mwafrika, yeah. Na Prime Minister tunamuona pale nyuma.
Asanteni sana. Haya, tuko na ma-DCC Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ni Prime Cabinet Secretary wetu. Mnajua huyo muungwana?
Tunamjua kabisa.
Basi asanteni sana, mubarikiwe. Mwathani amũrathime. Mungu awabariki jameni, na nawapenda. Thank you.
Tena mheshimiwa.